Hivi karibuni mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa na utulivu wa kutosha hadi watu wakaanza kujiuliza kuna nini haswa kimemkuta mama Diamond Platnumz, mbona sio kawaida au ndio miaka inazidi kwenda? Kwa sababu zamani mama Diamond Platnumz Instagram alikuwa anakiamsha sana, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, amekuwa mstaarabu, amekuwa mtulivu. Lakini hii haiwakwamishi Tanzania kutafuta sababu pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea wao kumwongelea mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna jambo ambalo limeonekana ni la tofauti kidogo kutoka kwenye mwili wa mama Diamond Platnumz mpaka sasa hivi watu wanajiuliza inakuwaje na kuwa hivi, kwa sababu kuna vitu mbalimbali vimekuwa vikiongelewa kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu, lakini hivi karibuni wamekuja kugundua na kusema kwamba hii kitu haipendezi, kama mama wa Kiislamu haipendezi kabisa. Hivi ulikuwa unatambua kwamba mama Diamond Platnumz kila anapokula chakula anatumia mkono wake wa kushoto kula chakula? Hili jambo limegundulika na watu wanasema kwamba hili jambo halipendezi, na bahati nzuri au bahati mbaya hiki kitu amemrithisha hadi Tiffah. Tiffah pia sasa hivi mara nyingi akiwa anafanya kitu anatumia mkono wake wa kushoto. Hii inatoka kwa bibi na moja kwa moja imehamia kwa mjukuu. Sasa watu wanasema mama Diamond Platnumz haipendezi kutumia mkono wa kushoto kula chakula kwa sababu huu mkono sio mkono mzuri. Kwa ndugu zetu Waislamu inasemekana kwamba sio mkono mzuri kabisa katika kulia chakula. Huu ni mkono unaitwa mkono wa chooni. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vimegundulika leo na huenda hivi vitu vinaogopesha zaidi. Leo hii ukiangalia mkono wake wa kushoto mama Diamond Platnumz utakutana na pete kama 4 hivi. Mara nyingi sana anapendelea kuvaa pete 4, na kama zisipokuwa 4 basi atakuwa amevaa pete 2. Hivi watu wengi wanajiuliza mbona mama Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo wanavifanya vinatishia amani. Watu wanasema hizi ni pete za kawaida au kuna kitu ndani yake, kwa sababu mara nyingi sana ukimkuta mama Diamond Platnumz, iwe ni nje iwe ndani, lazima awe amevaa hizi pete, hasa hii pete ambayo inaonekana hapo ina alama kubwa katikati nyeusi. Watu wanajiuliza kwamba hizi pete zina maana gani, mbona kila kukicha utakutana na hizi pete mkononi kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kama wewe ni mtaalamu wa haya mambo, basi usisite hapo chini kuniandikia na kuniambia kwamba unahisi hizi pete mama Diamond Platnumz ambazo anazivaa mara kwa mara na kamwe hawezi kuziacha, unahisi zina maana gani? Of course kila pete mara nyingi sana inakuwa ina maana yake, na mimi hapa ningependa kupitia comment zenu na kujua kwamba mna mawazo gani kuhusiana na hizi pete za mama mzazi wa Diamond Platnumz ambazo anazivaa mara kwa mara. Hivyo watu wanajiuliza kuhusu pete, watu wanajiuliza kuhusu mama Diamond Platnumz kulia mkono wa kushoto. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanaona kama ni jambo la ajabu kwelikweli. Nikutakie siku njema, na hapo chini usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali kutoka chaneli yetu pendwa kabisa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikutakie siku njema na mapumziko mema.